Habari za leo mtazamaji, pote pale ulipo, na karibu sana katika Maisha ni Nyumba. Leo tunaongea na wewe tukiwa hapa Victoria Place. Ukiangalia hapa nyuma yangu kama unavyoweza kuona, pale ni Morocco Square, mahala ambapo kuna eneo lingine lenye mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Mbele yake kidogo kama unaelekea Mwenge, ndipo unapokuta hapa Victoria Place. Tayari majengo haya mawili ambayo yamesimama hapa Victoria Place yamekwisha simama vile ambavyo inastahili. Unaweza kuona jengo la kwanza likiwa upande wangu wa kushoto, ambalo hili likiwa ni sehemu moja ya majengo yale mawili, lakiwa yameunganishwa na eneo la katikati ambalo hapo baadaye tutakwambia chini kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Hapa kuna bwawa dogo la kuogelea la watoto, na pale pembeni yangu vile vile kuna bwawa lingine la kuogelea ambalo ni kwa ajili ya watu wazima. Na mbele zaidi ukiangalia unapokwenda unakuta kuna jengo lingine ambalo limesimama, jengo ambalo litakuwa ni makazi ya watu. Huku kuna kitu gani na maeneo mengine kuna nini? Tutakuwa pamoja na architect Caleb Kimario. Habari za leo na karibu katika Maisha ni Nyumba.
Salama Ephraim Kibonde, asante sana.
Naam. Tutazungumza naye juu ya Maisha ni Nyumba tukiwa Victoria Place, Dar es Salaam. Jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Karibu na tuwe sote. Victoria Place jijini Dar es Salaam ndipo tupo leo hii tukizungumza nawe juu ya mradi ambao unaelekea kukamilika sasa, na tuko naye architect Caleb Kimario. Caleb, naomba niambie, na majengo nikiangalia mimi naona kama vitu vingi karibu vyote vimekamilika. Kwa utaalamu, tuko wapi katika mradi huu wa Victoria Place?
Ndugu Kibonde, tuko mwishoni kabisa, kuelekea mwishoni kabisa mwa mradi huu, na naweza nikasema kwa 90% tumekamilisha shughuli za ujenzi katika mradi huu. Na kama unavyoona kazi zinazoendelea kwa sasa ni kazi za kumalizia jengo, na unaona kuna shughuli za rangi zinazoendelea, lakini pia unaona kwa nje tuna maboresho na ujenzi wa mandhari ya nje, lakini pia kuna kufunga miundombinu ya jengo ambayo itarahisisha matumizi ya jengo hili. Na kwa sehemu kubwa utaona kwamba kama unavyofahamu ya kwamba jengo sio tu matofali pamoja na kuta, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinafanya maisha ndani ya nyumba yawe ni marahisi: mifumo ya maji, mifumo ya umeme, namna ya kutembea kutoka katika level moja kwenda nyingine. Kwa hiyo kuna lift ambazo zinaendelea kufungwa kwa sasa na escalator karibuni zitakuwa na zenyewe zikifungwa. Kwa hiyo utaona kwamba hivyo ndivyo vitu vikubwa ambavyo vinaendelea.
Vitu vikubwa vinavyoendelea katika kukamilisha mradi huu wa Victoria Place. Naomba niambie kabla hatujakwenda ndani na kuona jinsi gani ambavyo naamini wengi ambao watakuwa wanataka kumiliki au tayari washaanza kumiliki kwa sababu wameshalipia nyumba zao, wanataka kuona zinafananaje. Hapa tulipo nini, sehemu gani na nini ambacho kinatakiwa kufanyika katika eneo ambalo lipo nyuma yetu hapa?
Mahali tulipo kwa sasa, tuliposimama ni sehemu kwa ajili ya mapumziko, burudani pamoja na michezo. Kama unavyofahamu kwa maisha haya ya mjini, mara nyingi watu wanatumia muda wakiwa kwenye usafiri wamekaa, lakini shirika la nyumba limeweza kufikiria namna gani pia ya kuboresha afya na makazi katika eneo hili. Kwa hiyo mahali hapa tulipo ni eneo ambalo kuna sehemu ya kufanya mazoezi au kwa Kiingereza tunasema gym, na pia kuna bwawa la kuogelea kwa ajili ya watu wazima pamoja na watoto. Unaweza kuona kwamba maisha au familia sio watu wazima peke yake, ni watoto lazima pia wafikirie katika maisha ya kisasa. Na pia kuna sehemu kwa ajili ya restaurant, na hizi ni huduma ambazo zitatumiwa na wakazi wa hapa, lakini pia naamini bila shaka hata wakazi wengine ambao watakuwa wakifanya shughuli zao wakija kutembelea mradi huu kwa namna moja ama nyingine wanaweza kunufaika na miundombinu na facilities ambazo ziko mahali hapa.
Eneo ambalo unaweza ukapumzika, unaweza ukapata viburudisho, nikimaanisha kwamba vinywaji pamoja na chakula, mazoezi vile vile, sehemu ya kuogelea, ndipo ambapo tupo. Sasa Architect Kimario atanipeleka katika eneo ambalo natambua wazi wale ambao tayari wamelipia nyumba zao na wale ambao wanatarajia kukamilisha kulipia nyumba zao na ambao wangependa kununua nyumba vile vile, wanataka kuziona zimefikia wapi. Baadaye tutazungumza na ndugu yangu meneja masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa Itandula Gambalagi, atatuambia unawezaje kuanzia leo hii ukamiliki eneo hili la biashara, mazoezi na sehemu ya kupumzikia. Maisha ni Nyumba, tunakwenda katika nyumba za Victoria Place. Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi. Ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu. Kama tulivyoahidi, sasa tunakuja katika nyumba. Nimechagua kuja kwenye nyumba moja kati ya nyumba ambazo zimekamilika za mradi huu wa Victoria Place. Mimi nimechagua tuanze na nyumba hii ya vyumba vitatu. Baadaye tutakwenda kwenye duplex ambayo ni nyumba ya gorofa ndani ya gorofa. Tuanze na hii ya vyumba vitatu kwanza. Inakwenda namna gani? Architect yuko ndani tayari kwa ajili ya kutupokea. Kwanza hodi tumekutana hapa ndani. Architect Kimaro, naomba niambie, hii ni nyumba ya vyumba vitatu nimeambiwa. Ukamilifu wake umefikia wapi?
Kama unavyoweza kuona kwamba kwa sehemu kubwa imekamilika kwa sababu tayari tumeshafunga taa, tumeshafunga air conditioning system, na kwa sasa tunaendelea na kufunga heater kwenye vyoo pamoja na jiko na sanitary ware zingine za vyoo, mabafu pamoja na sinki tunaendelea kuzifunga kwenye vyoo ambavyo viko kwenye nyumba hii.
Hatua za mwisho kabisa za ujenzi wa nyumba hii. Naomba niambie tofauti ya vile ambavyo unaviona humu ndani na nyumba ambayo tutakwenda kuangalia baadaye. Mimi nimetamani tu kuona nyumba ambayo ni ya duplex, ghorofa ndani ya ghorofa. Tofauti yake iko wapi?
Tofauti ya duplex pamoja na nyumba hii ya kawaida ni kwamba duplex ni ghorofa ambayo iko ndani ya ghorofa, kwa maana ya kwamba unaingia kwenye mlango mmoja, lakini ndani ya hiyo ghorofa kuna sehemu ya chini na sehemu nyingine ya juu. Kwa hiyo utaona kwamba kuna duplex ambazo zina vyumba vitatu, chumba kimoja kipo chini na vyumba vingine viwili viko juu. Na tofauti ya aina hizi mbili za nyumba ni kwamba kwenye duplex vyumba vimetenganishwa na maeneo ambayo kuna shughuli nyingi ndani ya nyumba. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba jambo la kwanza ni kwamba kutokana na kuwa na levels tofauti kwenye sehemu za kulala pamoja na maeneo ambayo yana shughuli nyingi ndani ya nyumba, inaongeza utulivu, lakini pia inaongeza privacy, kwa maana ya kwamba wale wakazi ambao wanakuwepo kwenye nyumba wanakuwa na muda ambao wana maeneo kwenye nyumba ambayo wanakuwa na utulivu zaidi. Na kama unavyofahamu, watu wanapokwenda nyumbani kikubwa wanachokitaka ni kupumzika. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba hizi nyumba zinawawezesha wakazi wa eneo hili kupumzika vizuri.
Wakazi wa eneo hili kupumzika vizuri. Hata nakumbuka sauti ya kelele ambayo tulikuwa tunasikia nje, tumeingia ndani hatuisikii kwa sauti hiyo kubwa sana. Nini ambacho mmetumia katika hili kuu tukiwa tukielekea vyumbani?
Jambo ambalo limetumika ni kwamba vyoo ambavyo viko kwenye nyumba hii kwanza ni double glazed, kwa maana ya kwamba vinapunguza kiwango cha sauti ambacho kinatoka nje kuingia ndani. Kwa hilo ni jambo ambalo unaweza ukalipata katika nyumba hizi za kisasa.
Nyumba za kisasa. Ukiangalia hapa tuna chumba kimoja. Hiki ni chumba cha aina gani ambacho kinapokea nadhani ni watoto?
Hichi ni chumba cha watoto na viko vyumba viwili vya namna hii ambavyo vina share choo na pia kuna master bedroom ambayo ina choo chake ndani.
Unapozungumzia choo ambacho kinakuwa kwanza, kabla hatujatoka humu ndani, naomba tuangalie moja ya vitu ambavyo vinifurahisha kuangalia ni hizi. Hii ni mbao ya aina gani ambayo nyinyi mmeitumia katika ujenzi wa makabati haya?
Mbao iliyotumika hapa ni mkongo na ni hardwood, kwa maana ya kwamba imekuwa treated vizuri kiasi kwamba isipukuchuliwe na wadudu, lakini pia ni mbao ambayo itadumu kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu, vitu kama milango ni vitu kwenye nyumba ambavyo vinasogea, na vikiwa vimetengenezwa kwa mbao ambayo sio imara, basi baada ya muda mfupi sana vitakuwa vimeharibika. Kwa hiyo lazima kuhakikisha kwamba unapojenga nyumba uimara unazingatiwa, na kama unavyofahamu hizi ni nyumba za maisha ambazo mtu ananunua, anamiliki. Kwa hiyo ni vizuri mtu awe na uthibitisho kwamba anachokinunua ni bora, na kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ubora unazingatiwa katika ujenzi wa nyumba hizi.
Ubora unazingatiwa katika ujenzi wa nyumba hizi. Twende mahala ambapo panaitwa pakujihifadhi, bafuni na chooni, pakujisafi. Ubora wake nao umezingatiwa. Tuangalie katika hii ambayo nyinyi mmetengeneza hii, moja ya vitu hizi sinki ni za namna gani na uamara wake uko na wa kiasi gani?
Hizi sinki ambazo zimetumika ni brand ambayo tunasema ni Roca, na ni sinki ambazo ni za kisasa. Naweza nikasema kwamba ni miongoni mwa brand ambazo mtu yeyote ukimtajia anajua kwamba umenunua kitu ambacho ni bora. Lakini pia kitu kingine ambacho utakiona katika mabafu haya ni kwamba miundombinu yote imehifadhiwa vizuri. Kwa mfano ukiangalia hapa, mabomba hayako nje, yote yamewekwa ndani, na Pia ikitokea kwamba bomba limeharibika, mtu bado ana uwezo wa kuweza kuiservice pasipo kupata shida yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana unapo jenga nyumba kuangalia ni namna gani ambavyo miundombinu hii ndani ya nyumba inaweza kuwa maintained. Maintenance ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hivi ni vitu pia ambavyo tunaviangalia.
Tukiondoka katika sehemu ambayo unafanya mabomba yanaweza yakarekebishwa, twende katika jambo ambalo tuambia kwamba mnaendelea kufunga heaters, yani maanake sehemu ambayo inaweza kuchemsha maji kwa ajili ya mabafu. Hii ni aina gani na namna gani ambavyo inaweza kuwa na msaada katika nyumba kama hii?
Ukiangalia hii ni heater ambayo ni ya lita 50, na kama unavyofahamu ndani ya nyumba wakati wa kuoga kuna wakati hata Dar es Salaam panakuwa na baridi kidogo. Lakini pia kwa swala la usafi na kuua vijidudu ni vizuri wakati mwingine kunao kwa maji ya moto. Kwa hiyo miundombinu kama hii tumeiweka katika nyumba hii, ipo kwenye mabafu lakini pia ipo kwenye jiko. Kwa hiyo miundombinu ya maji moto pamoja na maji baridi zote zipo kwenye nyumba hizi.
Hii ni nyumba ya vyumba vitatu. Tuangalie tu kidogo sehemu ambayo ni chumba cha baba na mama, ukubwa wake na namna gani ambavyo kimetengenezwa. Alafu tuende kwenye duplex, ghorofa ndani ya ghorofa. Huko sasa ndiko kule kwa baba na mama. Kushoto kwangu hapo kukiwa na bafu ambalo lina ukubwa zaidi kuliko ni bafu ambalo tuliona pale awali katika chumba kile kingine. Zaidi ya hapa tumekuja katika chumba hiki. Tofauti yake naona haya makabati yako katika njia ya kutokea kwenye mlango, lakini yale mengine yalikuwa yameunganika na chumba. Kwa nini mmetenganisha eneo la kuweka kitanda na kupumzikia na makabati haya?
Jambo likubwa ni nafasi. Kama unavyofahamu ni kwamba master bedroom ni sehemu ambayo inabidi iwe na nafasi, na mtu anaweza akawa anahitaji kutumia chumba kwa matumizi mengine tofauti na kuhifadhi nguo au vitu vingine. Kwa hiyo kwa kuweka hii walk through closet inaacha nafasi kwa ajili ya shughuli zingine ndani ya chumba. Kwa hiyo tunaweza kusema tunatumia nafasi vizuri zaidi.
Nafasi inatumika vizuri zaidi, na tayari hata chumbani taa zimekwisha fungwa, lakini tayari hata chumbani AC imekwisha fungwa. Walk through closet basi tutoe nje tuelekee kwenye duplex, ghorofa ndani ya ghorofa, Victoria Place, Dar es Salaam.
Morocco Square Dar es Salaam ni mradi wa kisasa wenye ukubwa wa mita za mraba 110,000 ukipambwa na majengo manne yaliyojengwa ndani ya msingi mmoja. Kuna majengo ya ofisi, makazi, hoteli pamoja na sehemu ya biashara, yani shopping mall. Morocco Square ni kitovu kipya cha biashara cha jiji kilichopo umbali wa kilomita 4 mpaka 7 kutoka katika maeneo yote muhimu ya jiji la Dar es Salaam kama vile Masaki, Oyster Bay, mjini katikati, Mwenge, Magomeni, Kinondoni, Mbezi Beach na mji mpya wa Kawe. Miliki sasa ofisi katika majengo mawili ya biashara, tawa moja na tawa mbili, au kuwa mmiliki wa hoteli kubwa na ya kisasa yenye vyumba 81 ikiwa na bwawa la kuogelea pamoja na gym. Karibu pia ufanye biashara kama vile maduka, kumbi za sinema, migahawa, shughuli za kifedha kwa kupangisha ndani ya Morocco Square. Hapa ni mahala pekee unapoweza kupata huduma zote muhimu za kijamii ukiwa na uhakika wa usalama wako na mali zako. Maegesho ya magari ya kutosha zaidi ya 2000, sehemu za kucheza watoto kwa amani na furaha. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tembelea tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Tunapozungumzia duplex ndipo hapa ambapo naingia sasa, ghorofa ndani ya ghorofa. Ukiangalia utaona kuna ngazi hapa, architect yuko pale juu, akaja akatueleza hapa chini kwanza tunakutana na nini kabla ya kwenda eneo la juu ambalo ni ghorofa ndani ya ghorofa, Victoria Place, Dar es Salaam. Architect, naomba niambie hapa chini pana nini tofauti na nyumba zingine ambazo tumetembelea?
Hapa chini ndipo ambapo kuna lounge pamoja na dining, sehemu ya kulia, vyote viko sehemu moja, na kuna jiko ambalo lina store pamoja na sehemu ya kufulia nguo. Lakini pia tuna chumba kimoja ambacho kina choo chake na tuna choo ambacho ni cha public. Kwa unaweza kuona kwamba eneo hili la chini limejitosheleza, kwa maana ya kwamba shughuli zile ambazo zinahusisha mkusanyiko wa wanafamilia zote ziko kwenye sehemu hii ya chini.
Kwa unapokuwa na wageni wako huwa hawahitaji kupanda juu kwa ajili ya shughuli nyingine, wanaweza kupata huduma zao zote wakiwa hapa hapa chini.
Wanaweza, kwa sababu kama unavyofahamu lengo la kuwa na duplex ni kuleta utulivu kwenye nyumba. Sasa juu kuna vyumba vya kulala, bila shaka ungependa wageni wako waweze kuwasherehesha au kuwa entertain wakiwa kwenye ground floor, na unapopanda juu basi unakwenda kwa ajili ya kupumzika.
Niulize swali moja, nimeona kuna chumba kimoja hapa. Chumba hiki unakielezaje ambacho kimepatikana hapa chini?
Unajua katika nyumba ni muhimu kufikiria watu wa aina mbalimbali, na wakati mwingine unaweza ndani ya familia ukawa na mtu ambaye kwa namna moja nyingine hawezi kupanda ngazi. Kwa hiyo ni muhimu kufikiria kwamba angalau kwenye kila level kwenye nyumba, hasa kwenye ground floor ambapo wakati mwingine watu wa namna hiyo wanaweza kuwepo ndani ya familia, basi wawe na sehemu ambayo imewafikiria. Kwa hiyo hii nyumba inafikiria namna pia ya kuwa accommodate watu ambao kwa namna moja nyingine wanaweza kawa wanashindwa kupanda ngazi. Yeah.
Wanaoshindwa kupanda ngazi. Lakini hebu tuangalie, kuna sehemu moja ambayo umeelezea ya kufulia nguo. Hii unaielezaje? Maana ni gorofani.
Sehemu ya kufulia nguo ni muhimu kama unavyofahamu, watu wanatumia nguo na lazima ufikirie mahali ambapo watazifua, na miundombinu yake tayari imeshawekwa na ni eneo ambalo unaweza kufulia pia kwa mashine. Kwa hiyo tunafikiria kwamba mtu anaweza akafua ndio kwa mkono, lakini pia ziko provision kwa ajili ya umeme na maji kwa ajili ya mtu ambaye anahitaji kutumia mashine ya kufulia.
Nyumba iliyo bora, duplex, gorofa ndani ya gorofa. Twende juu sasa tukaangalia hapa juu vile vyumba vinafananaje. Huku tumeambiwa wanaweza kawa wamekaa wageni, lakini tunaambiwa vile vile hapo juu ndipo ambapo unaweza ukapumzika baba, mama, familia nzima kwa ujumla. Duplex ni nyumba moja kati ya zile nyumba ambazo zina vyumba vitatu na vinne zilizopo Victoria Place jijini Dar es Salaam. Hili sasa ni eneo la juu katika ghorofa hiyo hiyo moja. Tunapozungumzia duplex, maana yake kuna sehemu ya chini na sehemu ya juu ndani ya ghorofa hiyo hiyo moja. Kuna vyumba vitatu huko ambavyo nimeambiwa vyote ni master. Ukiingia huku juu ni sehemu ya kupumzikia. Hapa ndipo mahali ambapo unaweza kusimama. Mke wake Kibonde akasema, Ephraim, mbia nipo hapa. Lakini sasa twende tuzungumze na architects. Naomba niambie, ni mahala penye kupendeza sana. Mmetengeneza katika muundo upi huu ili kwamba kusiwe na tabu yoyote kwa hawa wanaokuja kupumzika katika eneo hili?
Kwanza kabisa ni amenities ambazo ziko ndani ya vyumba. Kama tulivyosema, eneo hili ni mtu anahitaji utulivu. Kwa kila chumba kina choo chake. Usingetaka watu waweze kugongana bafuni. Kwa kila mtu ana choo chake. Lakini pia utaona kwamba kwa mfano hapa tuliposimama, hii ni balcony ambayo inamwezesha mtu kuona ni nini kinachoendelea katika level ya chini kwenye ground. Kama unahitaji kuwasiliana, kama unahitaji tu kupunga upepo na kujua ni nani ameingia, basi nafasi kama hii inasaidia jambo hilo. Lakini jambo ambalo ni la kipekee ni kwamba sebule, utaona kwamba kwa kuwa na eneo hili la wazi limeongeza, naweza nikasema volume ya hewa, limeongeza nafasi ya chumba. Headroom imekuwa kubwa, mzunguko wa hewa ndani ya nyumba unakuwa ni mkubwa zaidi, lakini pia na mwanga unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa unaweza kuona kwamba hii nyumba haifikirii tu swala la nafasi, lakini pia hata swala la ventilation pamoja na sauti pamoja na privacy, vyote vinafikiriwa kwa pamoja.
Naomba tuende katika chumba kimoja tu iwe mfano wa vyumba vingine ambavyo ni vitatu katika hivi.
Chumba hichi ni mojawapo ya vyumba ambavyo viko kwenye duplex, na hichi ni chumba ambacho jambo la kwanza utaona kwamba linaangalia upande wa barabarani. Duplex ziko za aina mbili. Kuna duplex ya vyumba vitatu na duplex ya vyumba vinne. Kwenye duplex ya vyumba vitatu hichi chumba ni kikubwa zaidi. Kwenye duplex ya vyumba viwili, vyumba vinne, unakuwa una chumba kidogo zaidi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anahitaji nafasi zaidi anaweza kuchukua duplex ya vyumba vitatu. Kwa hiyo vinatofautiana kwa maana ya nafasi, lakini vitu basic facilities zote zipo kwenye kila chumba. Yeah.
Basic facilities zipo katika kila chumba ambacho tunaviona katika duplex hii yenye vyumba vinne katika ghorofa moja. Ndani yake kuna ghorofa nyingine ambayo inakuwa ni ya kwako. Tutakwenda kuangalia katika maeneo mengine hivi sasa ambayo atatuambia ni namna gani mradi huu unaelekea kukamilika, tukiwa na architect Kimaro akinatuambia namna gani ambavyo sasa unaweza kupiga hatua kuja kumiliki moja ya nyumba ambazo zipo hapa Victoria Place. Tumepata nafasi ya kuona eneo la kupumzikia, la mazoezi, swimming pool. Tumeona nyumba za vyumba vitatu, lakini tumeona duplex, ghorofa ndani ya ghorofa. Sasa kuna eneo la biashara ambalo pia linahitajika kuonekana katika eneo hili la Victoria Place hapa jijini Dar es Salaam. Architect, naomba niambie, hapa pote hapa ni eneo la biashara kinamna gani?
Hili ni eneo la biashara.
Kuna level mbili za biashara, kuna ground pamoja na mezzanine, na kwa ujumla zina square mita 3000. Kwa unaweza kuona ni eneo kubwa la biashara na ni biashara mchanganyiko. Kuna retail, kuna restaurants, kuna huduma mbalimbali ambazo zitapatikana hapa ambazo pia zitawahudumia wakazi, lakini pia na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wanaweza kuja na kupata huduma mbalimbali.
Kuja kupata huduma mbalimbali ni kwamba lazima watahitaji mahala pa kuhifadhia magari yao. Hapo nje tunapoangalia au parking ya eneo hili mmeiandaa kwa ukubwa gani?
Kuna maeneo mawili mahususi kwa ajili ya parking. Moja ni basement na nyingine ni surface parking. Kwenye basement kuna idadi ya parking 179 na surface parking au kwenye ground floor kuna parking 76. Ukiangalia kwa wastani kuna nyumba 88, na ina maana kila nyumba ina uwezo wa kupata parking angalau moja, na hata ukifanya parking mbili bado zitabaki parking za kutosha kwa ajili ya watu kuweza kuegesha magari yao. Na kama unavyofahamu jijini Dar es Salaam ni majengo machache sana ambayo utakuta yana maeneo ya kutosha ya kuegesha magari. Kwa hiyo kwa jengo hili limefikiriwa vizuri sana.
Kwa wale ambao wanataka kuja kufanya biashara katika maeneo hii, iwe ni mabenki, makampuni ya simu au kampuni yako wewe mwenyewe binafsi, unaweza ukafanya hivyo sasa. Tupe picha tu, hatua gani mmefikia eneo hili, kabla sijakwenda kwa yule ambaye anahusika na mauzo, tukazungumzia kuhusu mauzo ya eneo hili.
Kwenye eneo hili la biashara kazi ambayo hasa imebaki ni partitioning, kugawanya vyumba hivi vya maduka kulingana na jinsi ambavyo watu wamenunua, na kazi nyingine ambayo imebaki ni ya miundombinu zaidi. Kama unavyoweza kuona, upande mmoja ceiling inaendelea kuwekwa na upande mwingine ceiling imewekwa kwa sehemu kwa sababu inasubiri vitu kama taa pamoja na AC, lakini ni kazi ambayo ni ya muda mfupi sana. Na miundombinu mingine kwa mfano kama escalators, lift zimeshaanza kufungwa. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho na karibuni tutakuwa tuna mtu anapokuja katika eneo hili la biashara ataona duka lake likiwa limekamilika.
Duka lake likiwa limekamilika, na hii ikimaanisha kwamba yeye anaweza kaja na kuanza kufanya biashara. Neno la kumalizia.
Ambacho mimi ningeweza kusema ni kwamba mtu anaponunua nafasi hapa Victoria Place ananunua convenience, kwa maana ya kwamba hii ni mixed use facility, ni sehemu ambayo kuna mchanganyiko wa matumizi, makazi, biashara, recreation. Lakini pia ukiangalia location ya hii sehemu iko mahali ambapo sio katikati sana ya mji, kwa maana ya kwamba ni rahisi kutoka kwenye eneo hili kwenda kwenye eneo lingine lolote lile la mji, na ni eneo ambalo halina msongamano. Kwa hiyo mtu anachokinunua katika nyumba hii ni convenience ya maisha.
Asante sana Architect Caleb Kimario, nakushukuru sana kuwa nasi katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Tunarejea muda mchache ujao, tunazungumza na yule sasa ambaye anahusika na namna gani ambavyo wewe unaweza ukamiliki moja ya maeneo yote ambayo tumetembelea katika Victoria Place, mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa. Itandula Gambalagi, meneja masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa, tunarejea naye punde.
Dodoma ndipo ulipo mradi wa Shirika la Nyumba la Taifa eneo la Iyumbu. Mradi upo karibu na uwanja wa ndege, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na kituo kikuu cha mabasi. Mradi wa Iyumbu Satellite Center umepangwa vyema ukijumuisha huduma zote muhimu kama mfumo wa maji safi na salama, umeme, maegesho ya magari na barabara zenye kupitika vema. Mradi una awamu tatu za ujenzi, ya kwanza ikijumuisha ujenzi wa nyumba 300 za makazi zenye vyumba vitatu kila moja, shule ya awali, zahanati pamoja na viwanja vya michezo. Sasa basi, hata wewe unaweza kumiliki nyumba hizi kwa malipo ya awamu au kwa mikopo ya nyumba kutoka mabenki washirika 16. Wasiliana nasi 0754 444 333 au tovuti www.nhctz.com au fika katika ofisi za NHC zilizo karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Maisha ni Nyumba inaendelea tukiwa hapa Victoria Place. Sasa tunazungumza na yule ambaye wewe unatamani umsikie, anakupa picha ya namna ambavyo unaweza ukamiliki moja ya maeneo ambayo yapo hapa. Itandula Gambalagi, meneja masoko Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania. Karibu katika Maisha ni Nyumba.
Asante sana.
Mara ya mwisho tulizungumza kama meneja mauzo, sasa tuzungumze katika masoko. Naomba niambie, anayekuangalia sasa anatamani. Kuna wale ambao tayari wameshalipia, kuna wale ambao wamelipia kiasi, kuna wale ambao wanasita kulipia. Naomba tafadhali sana wape ujumbe kwamba hapa ndipo mahala panapostahili.
Mradi huu uko karibu kabisa kukamilika katika ujenzi, na kwamba facilities zilizobakia ni chache ambazo hazitachukua muda mrefu sana kukamilika.
Hata hivyo, ni vizuri vile vile kwa wateja wetu sasa kujua kwamba katika muda huu ndio muda mwafaka ambao wanatakiwa waanze kujiandaa kuhamia katika nyumba zao ambao wamenunua kwa ajili ya makazi na wale ambao wamenunua kwa ajili ya uwekezaji, kwamba nyumba za makazi zimekamilika, zimebaki sehemu ndogo tu ambazo zinahitaji kukamilishwa kama ambavyo imeelezwa. Na sehemu nyingine ambayo ni ya uwekezaji, sehemu ya maduka, tuna eneo kubwa tu upande huu kama ambavyo tumepaona. Tuna sehemu zaidi ya square mita 3,000 ambazo zinauzwa, lakini vile vile tayari square mita zaidi ya nusu zimeshachukuliwa, zimeshanunuliwa. Lakini ni mwito sasa hivi kwa wananchi na kwa wakazi wa Dar es Salaam na ambao sio wa Dar es Salaam kuja kuwekeza katika mradi huu wa Victoria Place ambao kama ambavyo unavyoona ni mradi ambao conveniently located, uko karibu kabisa na barabara kukitokea Mwenge, na sehemu ambayo ni unaweza ukapata huduma zako nzuri. Mlimani City sio mbali, kwenda Oysterbay sio mbali, kwenda Masaki sio mbali, kwenda Town Center sio mbali, lakini ni opportunity pekee kwa wakazi wa Dar es Salaam kuwekeza katika mradi huu. Mimi mwito wangu ni kwamba kwa kuwa bado ni muda mchache uliobakia, tungeomba wateja wetu wale ambao bado hawajakamilisha kulipia nyumba zao, muda uliobakia huu ni muda na ambao ni nafasi kwao sasa kuanza kujiandaa kuhakikisha kwamba wanamalizia. Kama utaratibu wetu ulivyo, hatuwezi kumkabidhi mtu nyumba kama hajamaliza kulipa. Kwa hiyo sasa ni nafasi pekee kwao, na tunatumia nafasi hii kucommunicate kwao kwamba mradi umekaribia kukamilika. Kama ni familia wajiandae waweze kukamilisha malipo ili waweze kuhamia katika nyumba zao. Kwa wale ambao sasa wanahitaji kununua sehemu za biashara, wanaweza kaja kwa vijana wetu pale makao makuu, au wanaweza kutupigia simu kupitia simu yetu ya 0754444333 au akatuandikia kupitia email yetu ya sales@nhctz.com. Lakini wanaweza vile vile, kwa sababu mradi kama unavyoona umekaribia kukamilika, wanaweza wakaja wakaangalia maeneo ambao wao wanapenda wawekeze. Sasa hivi ni rahisi kuja kuona, tofauti na pale mwanzoni ambako mtu anasema hivi duka linaweza likakaa wapi, linaweza kukaa, lakini sasa hivi unaweza ukaona kilichobakia ni partition. Ukiangalia floor tayari, ukiangalia ceiling inaendelea kukamilika, rangi zinaendelea kupakwa. Kwa hiyo ni nafasi pekee na mradi umeshakamilika. Niwakaribishe sana wateja wetu ambao wameshanunua na wale ambao hawajanunua, ni nafasi pekee ya uwekezaji katika Victoria Place.
Nafasi pekee ya uwekezaji katika Victoria Place. Itandula Gambalagi, meneja masoko shirika la nyumba, tunakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Na yeye ameeleza vizuri namna gani ambavyo wewe unaweza ukawa mmiliki kupitia sehemu za mawasiliano hata ukija katika mradi wenyewe. Niongeze lipi katika hili? Fanya maamuzi sasa. Victoria Place ndipo mahala penyewe kwa jiji la Dar es Salaam. Mradi unaelekea ukingoni, ikimaanisha kwamba wale walionunua watahamia. Mnaosita mnafanya maamuzi, wale waliobakiza wananunua. Unaweza kupata taarifa nyingine zaidi ukauangalia mradi kwa undani zaidi kupitia www.nhctz.com. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tumeshirikiana kukuletea kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kutoka Victoria Place, jina langu mimi ni Ephraim Kibonde. Kumbuka siku zote tunasema, na hapa Victoria Place maisha ni nyumba. Na tukutane tena wakati mwingine.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.